Mtazamaji wa Dodoma TV lakini pia msikilizaji wa Dodoma FM Radio, ni maonyesho ya 48 ndani ya viwanja vya Sabasaba ambavyo vinapatikana jijini Dar es Salaam. Na niko moja kwa moja kwenye banda la TCRA na hapa nakutana na wataalamu mbalimbali kwa lengo tu la kuweza kutuelimisha ni kipi ambacho wametuletea katika maonyesho hii kuhakikisha basi Watanzania tunapata elimu ya kutosha. Habari yako?
Salama salama dada.
Karibu uweze kujitambulisha kwa majina, lakini pia wafahamishe Watanzania katika kitengo chako ni kipi haswa wanapaswa kukijua.
Ndio. Karibu mwananchi katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa Sabasaba. TCRA iko hapa Sabasaba kutoa elimu ya masuala mbalimbali yahusuyo sekta ya mawasiliano. Kwa sasa hivi ningependa kuongelea huduma zitolewazo na TCRA. Huduma kuu ambayo Mamlaka ya Mawasiliano inatoa ni leseni kwa wale ambao wanawekeza kwenye sekta ya mawasiliano. Kuna wananchi wanawekeza kwenye sekta ya mawasiliano, kwa mfano kuna huduma za utangazaji wa radio na televisheni za kawaida na za kwenye mtandao. Kuna watoa huduma wa huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Pia kuna watoa huduma wa huduma za mawasiliano ya simu na internet. Wote hao wanatoa hizo huduma lazima wawe na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Na kwa sasa hivi mwananchi anayetaka kupata leseni kutoka TCRA hana haja ya kuja kwenda ofisi ya TCRA, kwa sababu TCRA imetengeneza link maalum kwenye website yake. Unaingia kwenye tovuti ya TCRA www.tcra.go.tz. Ukishaingia pale kwenye website ya TCRA unapata linki inaitwa Tanzanite Portal. Pale kwenye Tanzanite Portal ukiklik ile, basi utaambiwa uweke jina lako, uweke kitambulisho chako na maelekezo mengine. Ukitaja aina ya leseni unayohitaji, basi itakuelekeza ufanye kitu gani. Kwa hiyo mwananchi yoyote yule ambayo yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au mikoani huko Bukoba, Kigoma, au kule Zanzibar, au huko Mtwara, unaomba leseni yako ukiwa huko huko kazini kwako, ofisini kwako, kwa kuingia kwenye Tanzanite Portal inayopatikana kwenye tovuti ya TCRA. Pale ambapo ukishakamilisha maombi yako, kuweka risiti zako pale kwenye website, utakuwa unaona kabisa leseni yako imefika hatua gani ya process ya hatua za kupata leseni. Itakapokamilika, huo mfumo utakupa taarifa kwamba leseni yako ipo tayari. Unaenda kwenye kompyuta huko huko uliko, una print leseni yako, unaendelea na kutoa huduma za mawasiliano.
Ni sifa ipi haswa inatakiwa ili muombaji aweze kuzingatia, au ni nani haswa anastahili kuweza kupata hiyo nafasi?
Sifa, nani anastahili kupata hiyo nafasi, kitu gani kifanyike kwa mfumo ambao Mamlaka ya Mawasiliano imetengeneza kwenye Tanzanite Portal kwenye kompyuta yako. Ule mfumo ni zaidi na ya kuongea na mtoa huduma wa TCRA. Ule mfumo ni rahisi, ni rafiki, interactive. Yani munaelekezana kama binadamu mwenzako kabila. Mnaelekezana kama mwenzako, binadamu mwenzako kabisa. Kwa hiyo sifa zote, kila kitu kinachohitajika unakipata huko. Na ningependa kuchukua fursa hii kumsihi mwananchi anapopata taka kupata huduma za mawasiliano ahakikishe anapata huduma hizo kwa mtoa huduma aliyosajiliwa na TCRA, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi huko mitaani wanajidai ni watoa huduma za mawasiliano, wengine wafundi simu, wengine sijui nani, wengine wanasafirisha vifurushi, vipeto. Usiende kusafirisha mzigo wako kwa mtoa huduma ambayo hajasajiliwa. Usiende kutengeneza simu yako kwa mtengenezaji ambayo hana leseni kutoka TCRA, kwa sababu ndio ile utakuta unaenda kutengeneza simu yako, taarifa zako ambazo ziko kwenye simu zinapatikana, ziko zimesambaa mitandaoni. Mara unapata shida, unachukuliwa hatua za kisheria, au unasafirisha mzigo wako kwenye basi ambayo Haina leseni ya TCRA, utakuta mzigo wako unapotea, na ukipotea huna pa kwenda, huna pa kwenda kwamba uclaim mzigo wako ulete. Lakini kama huyo mtu, hiyo basi imesajiliwa na TCRA, ni rahisi kufidiwa mzigo wako au hatua za kuchukua ili mzigo wako upatikane na kuwa rahisi.
Mimi kama mwananchi wa kawaida namtambua vipi kama huyu mtoa huduma ndio anastahili na ana leseni kutoka TCRA au huyu mtoa huduma ni mbabaifu?
Utoa huduma wa TCRA pale utakapofika eneo lake la biashara, leseni ya TCRA utaiona kwenye ukuta pale pale ndani ya ofisi, na ile leseni kama muda wake umeexpire utajua tu, au kama bado iko hai utajua. Kwa hiyo kila mtoa huduma wa TCRA ana leseni eneo lake anayofanyia kazi kutoka TCRA. Ndio hilo litakujulisha.
Ni namna gani mnatusaidia wananchi? Kuna yale malalamiko ya hapa na pale kwamba nimeweka labda bando limekaa kidogo limekata, nimeweka vocha sijapiga simu kidogo nimepata. Kwa hiyo zimekuwa lawama nyingi, labda nyinyi hilo mnabezi upande gani ili mwananchi aendelee kujua kama bwana, nikipata huduma hii labda kwa mtu ambaye amesajiliwa au hajasajiliwa, inakuwa hivi, inakuwa hivi, niko sehemu salama, labda mimi mwenyewe nahisi peke yangu. Hebu zungumza kitu juu ya hilo.
Kwa masuala kama hayo, namkaribisha mwananchi afike kwenye banda la TCRA hapa viwanja vya Sabasaba, kwa sababu kwa wale ambao wananchi utakuta amesema ameweka salio 10,000 kwenye ya bando kwenye simu yake, hajapiga ile simu usiku kucha, asubuhi anaenda nakuta hakuna salio, kila kitu kimefutika. Anasema mtoa huduma ameniibia bando yangu, kumbe ni settings kwenye simu yake. Kwa hiyo anakaribisha wananchi kwenye banda la TCRA hapa viwanja vya Sabasaba, aelekezwe namna ya kuseti kwenye simu yake iwekwe namna gani ili zile software au simu isidownload yenyewe, kwa sababu ukiweka bando usipoweka settings vizuri, picha zinakuwa zinajidownload, zinakula bando, kufika asubuhi unakuta 10,000 sifuri. Kwa hiyo njoo hapa banda la TCRA Sabasaba upate elimu namna gani ya kutumia hivi vitu. Tuhakikishe pia tunazingatia matumizi bora na salama ya hii mifumo ili huduma za mawasiliano ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza pakubwa izidi kutunufaisha pia na sisi wananchi na tuchangie katika maendeleo ya taifa letu.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, taasisi hizi zipo kwa ajili yetu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kupata elimu. Hivyo nakusihi sana, tembelea banda la TCRA popote pale ulipo hapa nchini Tanzania. Lakini pia kama upo katika maonyesho ya Sabasaba, basi karibu uweze kupata habari njema. Nimepata fursa ya kuweza kusikia vizuri kutoka kwa mtaalamu yale malalamiko na manunguniko ya hapa na pale, basi anaweza huenda tu kama umeseti simu yako vibaya au hakuna kitu ambacho kiko sawa, lakini kwa kuwa wapo tuna kila sababu ya kuweza kuwatumia na kuweza kuelimika zaidi. Labda tu mimi nikupe nafasi ya mwisho kwa ajili ya kuongea na Watanzania, kuhamasisha juu ya kupata zaidi elimu kutoka kwenu.
Kwa kweli ningependa kumwambia mwananchi kwamba sekta yetu ya mawasiliano sasa hivi ni sekta ambayo ni sekta wezeshi ya kila sekta. Kila sekta inategemea mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo tuzingatie matumizi bora na sahihi ya hii mifumo ili tupate faida kubwa kwenye hii mifumo, na wale ambao wanafahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejulikana ulimwenguni kuwa ni sehemu ambayo wananchi wake wamewezesha kuingia mfumo jumuishi wa kiuchumi mpaka vijijini kabisa, sehemu ambako hakuna jengo hata moja la benki. Pia taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia sekta ya mawasiliano, International Telecommunication Union ITU kule Geneva, imefanya utafiti kwa miaka ya karibuni na imebaini kwamba kati ya nchi 55 za bara la Afrika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni nchi ya pili katika hizo nchi 55, ni nchi ya pili kwa usalama kwenye mifumo yake ya mtandao baada ya Mauritius. Kwa hiyo mifumo yetu ni salama, mifumo yetu ni thabiti, mifumo yetu ya mtandao ni bora. Wahalifu wajiepushe kuichezea hiyo mifumo ili wananchi Waendelee kuwa na imani, waendelee kujenga, kuboresha maisha yao na kujenga uchumi wa taifa letu.
Nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema kabisa. Mtanzania mwenzangu, elimu haina mwisho, kwa hivyo usichoke kujifunza. Miongoni mwa vitu ambavyo unajifunza, usisahau kuweza kupitia tovuti za TCRA, hakika utanufaika. Asante.